Nini?
Kwa vyovyote vile.
Sako kwa bako.
Inamaanisha bidii.
Ni kama kusema ukweli ukweli.
Mara hiyo hiyo.
Papo kwa hapo.
Hapo kwa hapo.
Kwa Kikamba inamaanisha va kwa va.
Kwa Kimasai tenebo tepoki.
Inamaanisha kwa vyovyote vile.
Siwezi nikuelezea hapo, nimepotea.
Umoja ni nguvu.
Sasa mfano inaweza kuwa ni nini?
Hapa kwa hapa. Ama tuseme tu tu kimoja.
Kama vile mtu ako speed hivi anakimbia kimbia kwa
liwe liwalo.
Mtu mwenye ako imara yani kamili yani.
Hiyo lugha inakuwa kidogo changamoto.
Saa zingine huwa ni changamoto Munene. Ima faima.
Ndo msimu wa siasa. Unapata watu wengi wanasema mimi Munene nimetoka maeneo ya mlima. Ima faima, lazima tupewe nafasi ya naibu wa rais. Ama sisi tusimamishe rais, alafu kina Bakari kutoka kidogo Loso ndo watupe naibu. Kwa hivyo liwe liwalo, kwa vyovyote vile.
Aha.
Tosha gari.
Na kuna hili neno ima.
Ndio.
Maana yake ni gani? Maanake wakati mwingine naona kuna wale wanaolitumia sawa, wengine wanalitumia visivyo.
Ndio. Kuna neno la Kiingereza either or. Ni kwamba unapoandika sentence unasema ima hiki au hiki. Kwa hivyo ile ima ya kwanza either or ndio hiyo ya ima. Alafu ima nyingine ya Kiamu kule Mombasa ni kwamba mtu ni mgonjwa, mkeo ni mgonjwa, unakuja pale kumwambia mke wangu bwana, tafadhali ima ima, yani kwamba simama, simama, labda kalala kitandani, unajaribu kumshawishi kwamba ainuke. Kwa hivyo kule kuinuka ni kuombea bwana mama watoto ima.
Na hiyo ndio watu wengi wanaoharibu na aghalabu.
Aghalabu ni tofauti sana.
Ndio nasema hiyo ima kwanza sisi wa maripota tumekaa tumezungumza, lakini mimi nasema Bakari ni tajiri.
Bora utoe mifano mingi.
Isitoshe ni mwanasiasa. Agalab ni furthermore, na ndio watu wengi wanatumia agalab kwa kutumia hiyo ima ambayo unaweka, kwa sababu wanasema agalab kwa kumaanisha or.
Aha, lakini kuna wale ambao wanatumia aidha kumaanisha ima.
Sasa aidha ni tofauti, wanatumia ile aidha ya Kiingereza.
Kiingereza.
Manake aidha ya Kiswahili manake ni vile vile. Aidha ya Kiswahili ukimwambia aidha mtu kwambia vile vile Munene anafanya hiki na kile.
Isitoshe
Naam.
Haya. Kuna pia huu msemo ambao umeleta utata leo.
Ndio. Ndio.
Ni fire kun fire ama ni kun fire kun?
Hakuna kitu kinaitwa fire kun fire. Kun fire kun ni kauli ya Mwenyezi Mungu. Kwa imani ya dini ya Kiislamu, Suratu Yasin ambayo ni sura ya 36 aya ya 82 inazungumzia kuhusu uwezo wa Mwenyezi Mungu kuamrisha kitu chochote duniani kiwe na kinakuwa. Kwa hivyo kun fayakun manake ni kuwa na kinakuwa.
Aha.
Yeah.
Lakini kuna kamusi moja ya misemo ambayo imeandika fire kun fire kumaanisha kuwa na iwe itakavyokuwa, yani kuashiria kutojali.
Wamekosea, nitakwambia tu kama mtaalamu wa Kiswahili na mwana leksikografia, wamekosea kwa kusema fire kun fire. Inafaa kuwa kun fire kun.
Ni ya rege hiyo.
Ndio.
Aha.
Sitaji sana. Sitaji sana.
Haya. Hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe. Moses, hujambo?
Jambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Kericho.
Haya. Munene huyu hapa atakueleza mtakuwa mnapokezana maneno gani.
Moses.
Yes.
Leo nataka tubadilishane maneno ambayo yanaisha na ima, kama tulivyozungumza ima, kama kwa mfano bima. Kima. Mlima.
Kisima.
Stima. Wima.
Imba.
Umeanguka. Umesema imba badala ya ima.
Ma.
Lima.
Kisima.
Kisima alikuwa shasema.
Hatima.
Pima.
Mashirima mpata.
Hata Mashirima.
Leo ndio ingekuwa ile siku.
Mashirima.
Halima.
Halima.
Haya, haya, asante sana Moses kwa kushiriki kwenye Nipe Nikupe. Usijali, hapa sio lazima mtu ashinde, ni ile tu tunajifunza.
Safi.
Na sasa nataka kumpisha Nuhu Zuberi Bakari aweze kututetea kidogo. Tunaomba wale ambao wana uwezo wasikize shairi hili.
Tawakoti.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al-Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi la leo, mafuta kupanda bei, wa Kenya tunaumia. Linakwenda kama utakavyolisikia. Wakenya twalalamika kuongezwa kwa mafuta, sote tunahangaika hapa tulipo twasota. Ushuru mlioweka umeshaanza matata, mafuta kupanda bei, wa Kenya tunaumia. Na walaumu wabunge kwa ushuru kuongeza, mlituona mawenge na kodi kutubamiza. Naomba mrudi bunge, hoja kuibabatiza. Mafuta kupanda bei, wa Kenya tunaumia. Kila kitu kimepanda, nauli hata vyakula, na migongo inapinda, nyumbani pana madhila. Yametushinda mabenda, jamani hatuna hela. Mafuta kupanda bei, wa Kenya tunaumia. Ewe Rais Uhuru, hapa tumefika mwisho. Ondoa huo ushuru wa Kenya tupate posho, ama tutapiga nduru hadi likauke jasho. Mafuta kupanda bei, wa Kenya tunaumia. Na wasihi viongozi tuone ni huruma, Wakenya wana kazi, njaa tumbo zinauma. Kipato cha kila mwezi kukipata huwa ngoma. Mafuta kupanda bei, wa Kenya tunaumia. Mafuta kupanda bei, wa Kenya tunaumia.
Shukran sana Bakari, bila shaka nimependa ubeti wa pili, maanake umesema kweli. Hao wabunge wakija wikendi hii nyumbani wasilalamike pia wao, waambie warudi bunge watutetee kutoka huko.
Warekebishe haswa.
Na naona kweli kuna wengi ambao wamefurahia shairi hili la leo, wanasema ndo hapo sasa, tusije tukalalamika pamoja ilhali tumewachagua wawakilishi waende wakatutetee.
Ndio maanake mwaka 2018 walikuwa bungeni wakipiga kelele sana kwamba jamani, ongezeni kipengee cha ushuru kwenye mafuta.
Na jana nikiwaangalia News Gang, rafiki yangu anasema 60 ni ushuru. 60 ni ushuru. Kwa hivyo uwezo uko kwetu, kwa sababu sisi na taifa letu gharama tunayochukua zaidi ya wale wa Saudia ambao ni wenye mafuta.
Hapa ndo namwambia, unajua mwanasiasa thabiti anafaa kujitokeza sasa, akemee na awahimize wenzie warudi bunge, wabadilishe hicho kifungu tu, tuondoleni ushuru kidogo tu, punguze.
Bas hapo ndo ngoma.
Msilalamike na sisi na tumewatuma huko
Tena wanaanza kulia, oh, na mlikuwa pale mkipigania mirengo.
kabisa kabisa. Tukiendelea sana tutaitwa pia sisi ni wanaharakati
Tunaweza kuwa tunajibana.
Kwanza Bakari.
na mashairi yake. Haya mtazamaji, asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa na kutakia wikendi njema.